Kwa wote hawa tuwaone, tujue kwamba hii ni kazi ya kushirikiana. Lakini zaidi nyie mliokubali kuchanga na kutoa, maana pesa hii kidogo ya chumvi ya nyumbani mlikubali kuileta hapa tujenge zahanati. Leo tutaokoa maisha kwa sababu mchango wenu huu unawaponya walio wengi, hasa wanaozaliwa kesho ambao hawatajua kwamba nyie mlichangia hapa. Kesho tutakuja wataalamu tutaletewa hapa, na kikubwa sasa wataalamu mnaokuja kuletwa hapa, kazi yenu kubwa ni kuwahudumia wananchi. Zahanati hii sio kikwazo kwa watu wa hapa. Leo wafurahie tumeizindua, halafu kesho waanze kujuta kwamba zahanati imekuja kuwatesa. Ni lazima wanaoletwa hapa muwe kama sisi wanasiasa. Mimi hata unitukane siwezi kukurudishia kwa sababu najua kesho inabidi unichague unitume tena, si ndio hivyo? Na bora nzima nichereza. Sasa nitafanyaje?
Ego. Ego.
Nikujibiza kesho utasema mbunge ulinijibu siku ile, tukutane kwenye sanduku la kura. Kwa kuna mengine hata huyu baba akionewa hawezi kujibu, si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa tunaomba hata wataalamu mnapoletwa maeneo kama haya, ni daktari, mtu kaja hapa na mtoto anaumwa, saa nyingine ana pressure iko juu, hebu elewa kwamba huyu mtu hayuko sawa, ndio maana kaja hapa. Lazima tujue sisi kama watumishi sehemu hii ya hospitali.